Do you want to remove commissioners on account of Chebukati?
Kufuatia vuta ni kuvute hiyo jana kuhusu iwapo kamati ya JLAC ina mamlaka kusikiza na kuamua kesi iliyoko mbele yake, Wabunge wa muungano wa Azimio wakiongozwa na Junet Mohamed ambao walikurupuka leo pia wamesusia vikao vya kamati hiyo.
I cannot allow this to happen.
Your assistant doesn't have.
Hata hivyo, kamati inayoongozwa na mbunge wa Tharaka George Murugara imewasikiza Owuor Steve na Geoffrey Langat wanaotaka makamishna Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyagaya na Francis Wanderi wa tume ya IEBC wapelekwe nyumbani.
Opinions and expressions that are likely to cause violence, that are likely to cause anarchy, should not be entertained and should be dealt with as by the law and the Constitution.
The by-elections are not a matter of urgency. They can be postponed for the IEBC to be filled with competent people that have integrity and high standards of professionalism.
Lakini kumekuwa na utata wa majina.
The name is who?
Justus Nyagaya, not Julius Nyang'aya.
The person referred to as Francis Mathenge here is the Francis that exists as a commissioner in the IEBC Commission.
Owuor Steve hasa anamtaka kamishna Irene Masit achunguzwe kwa kushikilia wadhifa huo kinyume na sheria.
We have a live court order saying she is not qualified for appointment as an IEBC commissioner, but she is in office. That order already says her appointment was in violation of the Constitution.
Kamati hii imepanga kuwasilisha ripoti yake bungeni kufikia Alhamisi wiki ijayo.
Thank you very much, Honorable Speaker.
Ripoti hiyo ikikubalika bungeni, Rais William Ruto atabuni jopo la kuwachunguza makamishna hao. Baada ya wanne hao wanaotaka makamishna wanne wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kufika mbele ya kamati ya sheria bungeni JLAC, hivi sasa inasubiria kuona iwapo makamishna hao watafika mbele ya kamati hiyo wiki ijayo kujitetea, ikizingatiwa ushauri kutoka kwa muungano wa Azimio kususia vikao hivyo. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.